Maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai.
Wow. Coffee, please.
Pole, nimekuita ghafla. I hope it doesn't interfere too much with your work.
Ah, ni sawa ma.
Na kutafutia apartment. Lakini kwa sasa utakaa kwa hoteli. Nitakusaidia kupaka vitu vyako hadi hiyo apartment patikane.
Ma'am, kwani nimekosea?
Mimi ndiye niliyekosea. Ningekuwa makini zaidi.
Sijakuelewa.
Wewe na Rose ni ndugu. She should never have fallen in love with you.
Aliniambia hayo hivi majuzi tu na nilizungumza naye halafu.
Haina haja kujieleza. Kama nilivyosema, wewe na Rose ni ndugu and she should never have fallen in love with you.
I'm sorry.
You should be. She's my only daughter.
I know, Mom.
What if she can't handle this? Or think it through? What if she ends up hurting herself severely? Mimi nitafanya nini?
Nina hakika hawezi fanya anything stupid. I'll persuade her.
Atakusikiza? Wewe huoni kama tumechelewa sasa? Ingekuwa rahisi hivyo asingefika hapa. Tony, if you really want to help Rose, from this moment henceforth, I want you to stay away from her.
Mom, kama wataka hivyo basi nitatii. Lakini nataka ujue hata nikihama kwako bado nitabaki kuwa kijana wako. I'll always obey you and I'll never let you down.
Thank you. Thank you very much.
Why are you driving Tony out of this house?
Umejuaje? Tony amekwambia?
Ulitafuta excuse niende kufanya kazi yako, alafu ukatuma mtu hapa achukue luggage yake. Niko na bahati sana nilirudi mapema nikapatana na sekretari wako. Nimetafuta Tony the whole day. Simpati. Umefurahia?
So ulidhani wewe peke yako ndio utakuwa upset?
Oh, you upset.
Sikutaka Tony ahame.
Una expect nikuamini?
Rose, sikuwa na any option. I had to put a stop to the feelings you have for him.
Unaona vigumu sana kuturuhusu tufuate feelings zetu. Genuine feelings.
Siwezi.
Mimi na Tony hatuna baba mmoja wala mama mmoja. Wewe tu ndio uko na shida na hiyo.
You might not be related by blood, but legally you are.
Then tell him to change his registrations.
Hiyo itazuia chochote. Tony is still my son. Eh? And siwezi kubali ndugu waoane.
Bado atakuwa son wako. Son-in-law, mom, please.
La.
Nampenda. Siwezi muacha.
Rose, stop it.
Ninavyompenda mimi sioni nikiacha.
Rose, you are a very nice girl, okay? Trust me on this. Utakutana na mtu kijana mzuri ambaye mtapendana. Na mimi nitahakikisha harusi yenu itazungumziwa.
Sitaki mtu mwingine. Nataka Tony. Napenda Tony. Mbona uelewi?
Alisha, kwani hicho chakula kina shida gani? Eh? Ni chumvi nimeweka nyingi ama? Unajua umeshinda ukikiangalia tangu kipakue. Uko sawa?
Hapana, sijisikii vizuri.
Umepata matibabu?
Uletewe dawa?
Kuna dawa mimi hutumia na nilisahau.
Dawa gani? Tunaweza kumtuma Jonte anunue kwa chemist alete hapa akirudi.
Hakuna haja. Wakati wa dawa haujafika. Nitaondoka, ni dharura.
Mbona umevaa gauni ya Alisha?
He wanted to have fun. Why not now?
Uko sure hii si risky?
Life is all about taking risks. You're such a hunky.
You're such a slut.
Relax. Akaka ni ya nini?
Stop. You're tickling me.
Kuja mapema.
Pole, nilisahau kubeba night gown yangu. Lakini nikasema since niko kwa dadangu, naweza kuvaa yake. Sikujua Alex yuko huku ndani.
Diana, how dare you? How dare you come into my room, put on my nightgown, and be with my husband on our bed?
It's what he looks like.
Shut up! How dare you? How dare you?
Alex!
Ouch! Ouch! Ouch, Alex! Mkono wangu.
Onini sasa? Onini sasa? Unaanza na mgongo alafu unaanza kulia na tumbo. Kwani ni nini? Drama queen. Hebu wacha msaidie.
Hapa.
Ni nini?
Ouch. Amevunja mkono.
Watoka damu. Watoka damu, watoka damu, watoka damu. Twende hospitali. Atoka damu. Sio kimbiza usiku. Sawa, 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 sawa. Pole, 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 pole.
Alex, Alex, Alex.
Sawa. You're bleeding, you're bleeding. We'll talk about everything baadaye. Please, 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 Ndosi. Please, please.
Hello. How are you? How are you feeling?
Better.
Huh.
Sawa sawa basi.
Alisha, mbona hukutuambia wewe uko mjamzito?
Nadhani huyo uko na answer, Alex.
Mimi
You are cheating on her.
Alisha, ulitaka kumdivorce Alex alafu mlee mtoto peke yako?
fanya vibaya sana keep such a secret from the family. Mtoto si wako peke yako.
You have the audacity kusimama hapo na kumsomea.
Mimi pia nimekosea, but yeye pia aliweka siri. She's also at wrong here.
Unaendelea kuongea upuzi wewe.
Ah, wacheni kelele. We are in the hospital here. Huh? Alisha anahitaji kupumzika. Twendeni nyumbani.
Alisha, huyu mtoto ni wa thamani kubwa kwa familia yetu. You need to take better care of yourself. Sawa?
Na utulie, pumzika, sawa?
Alex, if you don't look after your wife and anything else happens to her, I'll hold you personally responsible. Umesikia?
Ah, sawa basi twende. Alex, that is my grandchild. You better take care of it 24/7. Okay?
Nimeelewa.
Honey.
Now that tumebaki peke yetu, niambie kila kitu unataka kutoka kwa roho.
Hakuna haja. Kwenda nyumbani, mimi nataka kulala.
Alisha, naomba msamaha. Nimekosea na sikutaka uumie.
Diana aliniambia kila kitu. Yaani mmekuwa na uhusiano for 5 years.
Uongo? Hapana.
Huyo mwanamke atafanya lolote ili tuachane. Hilo ndilo lengo lake.
Alikuwa anajua wewe ni mjamzito. Mimi nimegundua saa hii nikisikia daktari akiongea.
Wadhani anaweza kuwa amerudi ili kufanya upoteze mtoto?
Namshuku.
Alisha. Alisha. Ni tumbo. Alisha. Daktari! Daktari!
Kiu sumu. Kiu sumu.
Waogopa kwani? Nimekuja kumjulia rafiki yangu hali.
Sina haja. Niondoke.
Nataka kukuambia kitu alafu niende. Usidhani kwa kuwa umepata mimba ushamfunga Alex. Haitakuwa rahisi hivyo.
Nitafanya lolote kuhakikisha kuwa mtoto wangu na Alex mume wangu wako salama.
And I promise you, haitakuwa rahisi hivyo unavyofikiria. Sitakubali uniharibie maisha. Usiogope. Nataka ujali hali yako na ya mtoto. Uzae mtoto akiwa katika afya nzuri. Wewe nizalie alafu mimi nitakulelea. Sawa? Take care.
Wewe unafanya nini hapa?
Alisha ni rafiki yangu na kwa kuwa sikii vizuri nikamwona nije nimtembelee.
Chini karibia hivi, huoni kuna watu hapa? Fanya adabu. Ulikuwa unajua kuna mjamzito na unakuja kumwambia mambo yasiyofaa.
Mimi nilitaka kupatia divorce. Ningejuaje kama alikuwa na ujauzito? Alafu si wewe ndio umeshinda kusema unataka kumwacha. Mbona unikelea mimi sasa?
Kama usingekuja asingekula dawa.
Kwa hiyo wamuonea huruma.
Mbona unapenda kumwambia mambo ya kuvunja moyo?
Wanichukuliaje lakini Alex? Mimi kumwambia Alisha awe makini na achunge ujauzito wake ni kitu cha wewe kunikasirikia?
Una hakika?
Najua mpatani, lakini huyo mtoto pia hana makosa. Waona mimi nina roho mbaya kiasi cha kumtakia mtoto ambaye hajazaliwa mabaya.
Sawa. Kama umemaliza kenye kilikuleta hapa, enda nyumbani.
Wamgoja sana huyo mtoto.
Mbona nisimtarajie?
Kwa hiyo uko tayari kuendelea kukaa na Alisha sababu ni huyo mtoto tu?
Sikuwa najua maisha. Wazazi wangu wanatarajia mjukuu. Eh? Mimi nitafanya everything I need to do to have a happy baby. Kwaheri.
Tunaona lini sasa?
Vile mimi naona sisi kuonana itabidi tupunguze.
Kwa hiyo hutaki kuniona tena?
Kitu kama hiyo.
Alex, unamaanisha unaniacha?
Historia nimekwambia tuongee baadaye.
Sikutarajia utamjali huyo mtoto hivi. You've changed, Alex.
Being a father changes every man. Eh? Wewe unadhani mimi nitamwacha mke wangu na mtoto wangu juu yako?
Kama sijakosea Alex, wewe ndo ulisema unataka kukaa maisha yako yote na mimi. Mbona ghafla umebadilisha nia yako?
Sijasema hivyo?
Alex, kama ni mtoto pia mimi naweza kukupa.
Ah. Wacha hizo. Please, just let me go.
Please, usiniondokee hivyo. Tafadhali.
Wewe, acha mimi niende bana.
Alex, naweza kupatia mtoto.
Wewe nimekuambia acha ujinga. Si ujinga hii nini? Wacha kuniaibisha wewe.
Alex, please.
Ah.
Yaani Diana una roho ya chuma. Hmm? Umwache Jonte alafu sasa hata umepata nguvu ya kuja kumwonalisha.
Achana naye mama.
Kweli wema ulipwa na wema. Lakini angalia, angalia matokeo. Hmm? Baada ya sisi kujinyima ili tuweze kukusomesha na kukulisha, hivi watulipa kwa kumwacha Jonte?
Mimi siku.
Ehe, kwa nini ulimwacha?
Mama, tuko hospitalini huku kuna watu. Unachoma. Dad, ambie mama anyamaze, anachoma.
Mama Alisha, tulia, kuwa mpole, utaleta aibu.
Hamuoni matokeo? Eh? Hamuoni hajali hisia za mtu mwingine?
Mama, sisi sote ni watu wazima. Wacha kila mtu afanye vile anavyotaka.
We mtetee tu. Tabia kama babako.
Eh? Hebu twende mama, twende, twende, twende.
Dan.
Twende mama.
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Oh,
Hisia zisizo na nidhamu ni tamaa.
ni tamaa. Oh, tamaa ikikoma, tamaa ikikoma, huzaa dhambi, huzaa dhambi.
Kiu ya kisasi sumu,
Oh, kiu ya kisasi sumu, kiu sumu. Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.